Bana, hii leo tuko na mzee Kipepeo, mjumbe wa baraza la wazee kutoka Young Africans. Mara baada ya maneno mengi ambayo yalikuwa yakiendelea, tukaona siku isipite hivi hivi pasina kumtafuta na kuweza kuzungumza naye walau mambo mawili matatu. Kubwa haswa ni suala ambalo linazungumzwa na kila mtu ya kwamba kwa nini Young Africans wameweka bure. Hii inadhihirisha wazi ya kwamba mashabiki wameshindwa kuonesha kwa nini wao ni mashabiki wakubwa hususa katika kipindi hiki ambacho wanahitajika zaidi na klabu katika kwenda kuhakikisha kwamba wanashangilia na Yanga kuweza kuingia hatua ya makundi. Mzee, kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wema kabisa.
Tunamshukuru Allah.
Kelele zimekuwa ni nyingi, maneno yamekuwa ni mengi. Wanasema ya kwamba Young Africans mashabiki wao wameshindwa kuonesha ukubwa wao katika kipindi ambacho klabu inawahitaji zaidi mashabiki katika kuhakikisha kwamba wanatimiza kampeni ya kuipeleka Young Africans hatua ya makundi. Pengine swala hili limekaaje? Hii bure bure imekuwa ni wimbo na watani wenu wameonekana kuzungumza mengi zaidi.
Bure imekuwa ni wimbo na watani wetu wanazungumza mengi zaidi. Ni wivu tu. Watani wetu kinachowapelekea kuzungumza hayo ni wivu tu, kwa sababu sisi ndio tuliokuwa na timu. Sisi ndio wana Yanga, mashabiki wa Yanga, mipango ya Yanga. Tunavyopanga ndivyo tunavyotekeleza. Itakuwaje wao watupangie sisi, wao inawahusu nini? Tumeamua kwamba mashabiki wetu waende uwanjani free of charge, bure, wakaangalie mpira. Sasa wao kinachowauma au kinachowaumiza ni kitu gani?
Lakini ndio nyakati ambazo klabu ilipaswa kupata mapato, watu wajitokeze na klabu iweze kufaidika na mashabiki kuonesha ukubwa wao. Lakini pengine wengine wamesema kwamba zile supu wanazozoeshwa, supu za bure, mara kadhaa wanaingia bure, inapelekea kupata ulemavu hata kipindi ambacho Yanga inahitaji mashabiki kwa kiasi kikubwa wanashindwa kujitokeza mpaka inaamua kuchukua uamuzi wa kutangaza bure, yani free of charge.
Unanichekesha ukisema kwamba Yanga inahitaji. Yanga ni nini? Yanga ni nani?
Yanga ni club.
Klabu sio Yanga ni klabu. Ile ni klabu ya Yanga, wanachama wa Yanga, timu ya Yanga, viongozi wa Yanga. Yanga yenyewe ni nani? Yanga ni ukamilifu wa klabu, wanachama, wapenzi na viongozi ndio wanaokuwa Yanga. Leo tunaweza tukachukulia, tufanye mfano chama chochote kile, tukiachana na Yanga, labda tuchukulie mfano wa CCM. CCM ni nini? Utasema CCM ni chama. Chama ni nini? Chama ni watu, ni wanachama. Wanachama wa nani? Wa CCM. CCM wenyewe nini? Unaona eh? Sasa watu wanashindwa labda kutafsiri.
Kwa hiyo wanayanga wameshindwa kujitokeza uwanjani mpaka kuwekewa bure. Kwa hiyo wanayanga wameshindwa kwenda kuichangia timu.
Sio kwamba tumeshindwa, tumeamua. Ukisema tumeshindwa, tunashindana na nani? Manake ukisema kushindwa, ujue kuna mshindani. Sisi hatuna mshindani. Klabu yetu, maamuzi yetu, tumekupanga ni kuchagua. Tumepanga twende uwanjani safari hii, wapenzi, mashabiki. Unajua, nataka nikwambie kitu kwanza. Mpenzi, mshabiki, hata mwanachama, faida yake kubwa ambayo anayoipata ni furaha. Hana kitu kingine anachopata. Na uongozi au viongozi wa klabu ya Yanga hilo wanalijua kwamba wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga, kikubwa hasa wao wanachovuna kutoka Yanga ni furaha. Sasa klabu ya kwao furaha haipatikani ila kwa mchezo. Sasa mchezo huu ili waweze kufurahi wanachama wetu, wapenzi wetu, basi tuwape ofa. Ndio maana kukawa na kitu kinachoitwa ofa bure.
Njoni uwanjani. Na hili
Hata watani wenu waje uwanjani.
ndo maana ya bure, haichagui. Halafu sisi hatuna ule ushamba aje mtani wetu labda tumpige teke au tumsukume au tumchanie jezi. Ule ni ushamba, na ushamba kama ule sisi hatuna. Waje tuwaangalie, hawana tatizo, hawabughudhiwi, hawanyanyaswi, kwa sababu tunakwenda sisi kwa utaratibu wa mpangilio wa kisomi.
Kwa hiyo ieleweke ya kwamba mmeamua wenyewe kuweka bure, watu wasiwaingilie.
Naam, tumeamua wenyewe kuweka bure na watu wasituingilie. Laiti kama watu wangekuwa wametuingilia, wao ndio walioamua kufanya bure, hao ambao wapinzani wetu.
Wao wanasema bure ni msiba tu, uweze ukaona kwao bure bure, mara supu, mara nini, mara kuingia uwanjani bure. Bure ni msiba tu na ni ulemavu au ambao haustahili kuwazoesha washabiki, kana kwamba nyakati ambazo utakuwa unawahitaji watakuwa wamezoea mambo ya bure, kwa mujibu wa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally.
Hana ajualo kama ndo kweli kasema hivyo,
Bure ni msiba tu,
hajui kinachoendelea. Mimi ninachokwambia ni hivi, bure kwanza utajiri, ujue huo ni utajiri.
bure.
Ni utajiri kwa sababu klabu kama ile haijawahi kukwama. Hatujenda sisi Simba tukawaambia leo tumekwama tusaidieni hiki na kile. Mambo yetu yanakwenda, mipango yetu inakamilika, fedha tunayo, hatuna matatizo ya aina yoyote. Sisi tunawakirimu wapenzi wetu, wanachama wetu, mashabiki wetu. Wao waseme huo ni msiba. Kama ni msiba uko kwao labda, na waendelee hivyo. Mbona sisi hatuambii kwa nini mnawaingiza mashabiki wenu kwa hela? Mbona hatusemi? Wao kila tunalolifanya sisi wao waseme linawahusu. Tunachosema ni hivi, pilau ya jirani yako akikwambia karibu njoo ule, haina sababu wewe tena uinunulie ndizi uikatie kachumbari. Wewe nenda kale ulichokikuta ndio chako. Sasa usikipangie mipango, mbona pilau hii haina kachumbari? Utaonekana mtu wa ajabu. Anaweza akakwambia kweli hii pilau haina kachumbari, kwa hiyo wewe haikufai, inuka, ukafa njaa.
Lakini wao wanasema mwendo mmeumaliza, mmeanza kutetemeka, ndo wamejumuisha hili swala la mashabiki kuingia bure, na wanasema ya kwamba wale Silver wanakuja kuimaliza mechi hapa hapa, ya kwamba hawamuoni Yanga akienda hatua ya makundi.
Tunajua kwamba watapoteza nguvu zao, watapoteza fedha zao, watafanya kampeni zao, watafanya utaratibu wao, lakini yote yatakuwa bure. La yusibana illa makataballahu lana. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu akiwa na maana kwamba wewe huna juhudi ambayo utakayoifanya, Mungu kama hapendi ikawa. Kwa hiyo wao katika kufanya hayo, au kama watafanya hivyo mpaka watuambie mechi imemalizika, sijui wamekuwa watabiri. Sasa watakuja kuona aibu. Sisi ni Yanga Afrika, hatuna wasiwasi, na kila mtu ataona, mwenye macho ataona, aliyekuwa kipofu masikio anayo atasikia.
Navuka tu hayo,
Tutafanya kitu ambacho watu hawategemei, hususani hao wabaya wetu wanaotuombea mabaya. Kila aliyekuwa mbaya hawezi kuwa karibu na Mungu.
wanaombea baba
Wanatuombea mabaya, wewe unaonaje? Wanapotuambia kwamba itakuwa mwisho wetu ndo hapo hapo.
sasa hivi imekuwa wanyonge kweli kweli.
Hatuwezi kuwa wanyonge. Sikiliza nikwambie kitu, mpira ni mchezo wa makosa. Tulifanya kosa wakatuadhibu, lakini tumekaa tukaangalia wapi tulipojikwaa, tumegundua kisiki kilichosababisha tuanguke, tumeking'oa. Barabara sasa nyeupe, tunapita kwa mbio kukimbilia tunapopahitaji. Mtawahurumia wale ndugu zetu wanapofika hapa, mtaweka huruma juu yao jinsi tutakavyowamenya. Tunao uwezo huo, sababu tunayo na nguvu ya kufanya hivyo tunayo, halafu jeuri hiyo vile vile tunayo. Tutawapiga mpaka wataona aibu hao wanaoshabikia. Mwisho wenu itakuwa hapa, watakuwa hawana la kusema.
Simba Sports miongoni mwa klabu ambazo zimetajwa kuwania tuzo ya klabu bora ya msimu barani Afrika.
Sasa labda mzee wangu, inadhihirisha ukubwa wa Simba kutajwa miongoni kati ya vilabu ambavyo vinawania tuzo hiyo, na pia na vile vile nyota wao ama beki wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye anacheza katika klabu ya Simba Shomari Kapombe pia ametajwa miongoni mwa wachezaji ama wale mabeki wanaowania tuzo ya beki bora barani Afrika.
Siwezi kuwazungumzia kwa vigezo gani ambacho inawapelekea wapate au wapewe hiyo tunzo bora. Sasa pengine kuna walichokiona kwao, ama inawezekana wakapewa tunzo bora ikawepo neno la ubora hapo, kwa sababu tu wapewe hiyo tunza kwa utashi wao, kwa kuwa tunzo wanatoa wao na za kwao na wameamua
CAF sasa.
Kwa nini hao CAF wao hawawezi kuwa na mapenzi? Wanaweza vile vile wakawa na mapenzi.
Wameniambia ni mapenzi, si ubora ambao umeamua mpaka kuingia kwenye kuwania tuzo hiyo.
Waliona ubora wana vigezo vyao. Mimi kama mimi nasema hakuna ubora wowote, lakini hao walioamua kutoa mpaka tunzo, maana yake wameuona ubora. Tuachane, wao wabakie katika hali ya kuona ubora na mimi waniache katika hali ya kuona kwamba ubora hakuna kwa Kapombe wala huyo waliomtaja.
Vimetajwa vilabu 10 bora. Wamesema kama klabu yako hujaiona basi jibu unalo mwenyewe. Pengine wanamaanisha nini?
Wanajua hao waliosema hayo walioyasema, wana maana yao labda. Sasa mimi nitaogopa kuwazungumzia wao, laiti kama wangekuwepo labda na mimi ningewauliza mlikuwa mna kigezo gani kinachowapelekea mseme hivyo.
Hii inamaanisha kwamba wanasema kwamba mna la kujifunza kutoka kwa mnyama Simba ama mnafukuza nyayo linapokuja swala la kimataifa.
Tujifunze nini kwa Simba? Nini ambacho wao walichotupita sisi Simba? Kama kufungwa, nimekwambia hivi ndio mchezo wa mpira.
Sema kuingia tu kwenye kuwania hiyo tuzo ni heshima kubwa, ni kuiwania tuzo ya klabu bora ya Afrika, ukiwemo Al Ahly ndani yake, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, Orlando Pirates, Pyramids na vilabu vingine vikubwa katika vilabu 10 bora barani Afrika, kuwanawania tuzo hiyo ya klabu bora barani Afrika. Lakini katika tuzo hiyo ninyi hammo. Wanasema ya kwamba hii inadhihirisha ukubwa wa mnyama inapokuja swala la kimataifa.
Kama wao wameona hivyo ndivyo, kwa sababu wanavyo vigezo vyao, wache wakamilishe vigezo vyao, na sisi wache watuweke pembeni, tunangojea mpira wa kesho kutwa tufanye vitu vyetu basi.
Fanya vitu vyenu.
Hatuna wasiwasi sisi, hatuna uchoyo na wala hatusemi lolote. Laiti tunzo hizo kama zingekuwa zinakuja kwetu saa hizi wao wanapiga kelele hivyo, wanapendelewa na mengi tu yangesemwa, lakini sisi wao sisi tumefikia hatua ya Hersi Said Engineer amechaguliwa na FIFA kuwa mjumbe wa mashindano ya Afrika, wameshindwa hata kupongeza. Maana yake nini? Maana yake waliamua na wanacho kizingatio walichozingatia, wakaona kwamba hakuna sababu ya kufanya hivyo, kwamba na mimi vile vile kwao sina sababu ya kuwaambia kwamba sawa au sio sawa.
Sasa mzee wangu, kuna swali nilikuuliza, unawaombea dua gani Simba? Ukasema mimi nawaombea lolote liwakute wakati wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza kule Eswatini dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Lakini mambo yamekwenda vizuri kwa upande wao, bao 3-0 wakiwa away, wanakuja kumaliza nyumbani. Pengine dua zako hazijapokelewa na unawaona Simba wakifuzu kwa mtaji wa mabao 3-0, kwa maana ya kuingia katika hatua ya makundi ambao wao wanasema ni kawaida, si makundi tu, robo finali, na tripu hii malengo yao ni finali.
Labda umeshindwa kutafsiri maneno yangu. Ukirudia msemo wako, nilichosema lolote liwakute, liliowakuta si ndio hilo la ushindi? Sasa unasemaje nawaombea dua baya?
Ulikuwa unawaombea dua njema,
Lolote liwakute,
ikiwemo na dua njema,
sio dua njema. Lolote liwakute,
baya zuri.
lolote liwakute.
Sasa ndo baya zuri
Sasa litakapokuwa baya ndo litakalokuwa limewakuta, ndo liliowakuta, ndo maana ya lolote liwakute.
na zuri. Kwa hiyo unawaambia nini sasa kwa kumalizia mashabiki wa Young Africans na wanachama katika kipindi hiki kigumu, naweza nikasema, kwa sababu kumekuwa kuna mengi ambayo yanazungumzwa kuelekea katika mchezo wa marejeano dhidi ya Silver Strike, ambapo wamekuwa wakitamba naye mchezaji yule kwa maana ya Uchizi Vunga, wanasema yuko Dar es Salaam na wamewaomba Silver Strike waje, mashabiki watawakuta hapa hapa na jezi zao watanunua.
Ninachowaambia kwa kuwa ulichoniuliza nini ninachowaambia Yanga, hususan narudi kwa wapenzi, mashabiki pamoja na wanachama, tutulie, tutulie, tuzidishe nguvu zetu kwa pamoja, tuangalie, tufocus pale tunapokwenda, tuwe wamoja, tuwe kitu kimoja katika maamuzi mamoja, na maamuzi hayo si mengine kutafuta ushindi, na insha Allah kwa uwezo wa Allah ushindi tutaupata.
Shukrani sana.
Asante sana.